Leo niko na taarifa maalum, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi mnajua vizuri sana, mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Mnajua mjui? Niko na taarifa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Leo ni mwecheche.
Karibu kwenye People News Kenya. Rais William Ruto inaonekana atapata kura kama alizokuwa nazo 2022. Sasa hivi Kenya mzima 2027 zikipigwa anaweza pata kura milioni 2 kwenda milioni 3 Kenya mzima. Najua kuna mwenye anauliza hivi, kama wewe ni wa tutam, najua unauliza hizi habari zako unatoa wapi ama umepiga hesabu gani ili ujue anaweza pata milioni 2 ama 3 na hawezi pita hapo. Tafadhali weza kukaa na mimi mpaka mwisho wa hii video uweze kujua hii hesabu imetoka wapi na ni ukweli unaojulikana na kila Mkenya. Tafadhali nilike video kama unataka kujua ukweli, na kila wakati nina post ukaweze kupata habari hizi. Weza pia kusubscribe, weza pia kufollow, share, comment kama uko Facebook ama TikTok. Asante kwa like yako. Rais William Ruto, upende usipende, ni one term. Kama wewe uko mrengo wa two term, jua umepoteza njia. Nasema hivi sababu ya nini? Rigathi Gachagua ameweza kusema ya kwamba inyeshe ikauke iende vile itaenda, he will support Edwin Sifuna to be the president of this country, that he will not support mahoteli. Mtazamaji, nikisema mahoteli nafikiria unaelewa ni akina nani namaanisha. Siku 2 zilizopita uliweza kuona kulikuwa na mvurugano kati ya opposition, ambapo watu wa tutam ama watu wa serikali walikuwa wameanza kufurahia ya kwamba kuna ugomvi, ambapo ukitaka kujua ukweli hakuna ugomvi. Matiang'i aliweza kutomheshimu Rigathi Gachagua, ambapo inaonekana kama yeye ni mole wa serikali. Msikizaji, wakati nasema William Ruto atapata milioni 2 Kenya mzima kwenda 3 haziwezi pita hapo. Mkoa wa Magharibi uko na kura mingi nchini Kenya na mkoa wa Mlima Kenya ndio uko na kura mingi nchini Kenya ukifuatwa na mkoa wa Magharibi. Rigathi Gachagua ameweza kuvow that he will support Edwin Sifuna to be the presidential candidate. Sasa hivi tunavyoongea, Edwin Sifuna wako upande wa Western. Wakiwa Western hivyo, Malala ameweza kutumwa kiongozi wa chama cha DCP ambaye kumbuka kwamba Cleophas Malala ni deputy party leader wa DCP. Ameweza kusema Rigathi Gachagua ameweza kumtuma akamwambia hivi, in 2027 kunyeshe kukatae kunyesha, wapige kelele wasipopiga kelele, atasimama na Edwin Sifuna akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwanza like hii video nikukumbushe, click hiyo alama inakaa kidole tafadhali, usipite bila kulike, sababu una support kazi ambayo tunayoifanya. Weza kulike then subscribe wakati wowote tunapost video zetu ukaweze kuzipata, then follow, share and comment.
Leo niko na taarifa maalum, niseme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Mimi mnajua vizuri sana, mimi ni deputy party leader wa Riggy G. Mnajua mjui? Niko na taarifa, nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Leo ni mwecheche, ni mwecheche. Mheshimiwa Rigathi Gachagua amenituma, amesema ako tayari kuunga mkono Edwin Sifuna awe rais wa Jamhuri ya Kenya.
Weko, weko.
Weko, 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 weko.
Asante sana. Bado naendelea. Ndio nimeanza, relax. Sasa Mheshimiwa Rigathi amesema kwamba yeye hatafanya siasa ya hoteli. Anaheshimu viongozi kama Sifuna ambao wanakuja kwa ground. Sifuna akilinda wananchi, yeye analinda ground, si ndio?
Upande wa magharibi hujawahi kuja pamoja, ushikane viongozi waweze kupeleka kura zao kwa kikapu kimoja. Sasa hivi wameweza kuhakikisha ya kwamba watavote kwa kikapu kimoja, ambapo viongozi wote wa magharibi wameweza kumuunga mkono Edwin Sifuna aweze kukuwa kiongozi wa magharibini, ambapo wameweza kuwatupilia mbali viongozi wale wazee wazee kama akina Oparanya, akina Moses Wetangula na akina Musalia Mudavadi, ambapo wameweza kuwarudisha nyuma kwa miaka mingi wakitarajia wao wataweza kuwainua ama baadaye wanaweza kuwa rais wa Kenya, ambapo tunaangalia miaka yao imeweza kuenda sana. They can't be the president of this country, watakaa tu hapo kwa nafsi zao peke yao. Kwa sasa tunaona Cleophas Malala ameweza kuwashukuru hao viongozi pia kwa wao kukuja pamoja na kumsupport Edwin Sifuna. Hebu tumsikie Cleophas Malala.
Mara kwa mara jamii ya Waluhya imekuwa ikipigana wenyewe kwa wenyewe. Adui ya Mluhya amekuwa Mluhya mwenyewe. Wale viongozi wetu ambao wamekuwa wakitutawala wamekuwa wakipigana wenyewe kwa wenyewe. Mudavadi akijaribu kupanda juu, Wetangula anamvuruta suruali anarudi chini. Wetangula akijaribu kupanda juu, Musalia Mudavadi anamvuruta chini. Mimi nimeshukuru kwamba I am part of the leaders who are going to eradicate that nonsense. Mimi nimekuja hapa kwanza kwa ishara kwamba sasa hivi jamii ya Waluhya imepata kiongozi na kiongozi wangu ni Edwin Watenya Sifuna. Mimi nawaomba tafadhali, sisi jamii ya Waluhya, and I want to thank Mheshimiwa Natembeya, you have shown leadership. You are a leader. Wewe umeunganisha Waluhya wote, umekubali kuweka ndoto yako nyuma usupport Edwin Sifuna. Mimi naomba tafadhali Waluhya wote, jamii ya mkoa wa Magharibi, tushikane na Edwin Sifuna. Vile vile huyu Edwin Sifuna hawezi kuwa rais sisi peke yetu tukimpatia kura. Ni lazima tuende tutafute marafiki kutoka kule nje.
Mtazamaji, ninaposema one term haimaanishi namchukia William Ruto. Ninaposema one term namaanisha ukweli wa wananchi vile iko. Sababu kama upande wa Western Kenya umeweza kuungana na upande wa magharibi na upande wa Mlima Kenya, hata pande zingine za Kenya zote zikiungana haziwezi mtoa, haziwezi muweka Rais William Ruto kwenye kiti. Nipigie hesabu, tuseme Luo Nyanza na pamoja na watu wa Coast na pamoja watu wa Northeastern na Rift Valley, hata kama watamuunga Rais William Ruto mkono wote 100%, of which it is impossible, William Ruto hawezi pita kura. That way nakwambia William Ruto ni one term, na iko one term kwa sababu ameweza kuua vijana wa Gen Z, ameweza kurudisha economy ya Kenya nyuma, ameweza kuharibu masomo yetu, ameweza kuharibu health care, ameweza kutupilia katiba ya Kenya na kuweza kuongoza kulingana na akili zake vile zinamuongoza. That way we are saying one term and this will remain one term. Mtazamaji, ninaposema Sifuna aweze kupeperusha pia hiyo bendera, Ni kwa sababu in Kenya sasa, generation ya sasa tunahitaji uongozi mpya. At least let us test the generation yenye iko sasa, tuone uongozi wao. Kama tungepewa nafasi pia sisi uongozi wetu ungekuwa namna gani? Mtazamaji, nitaweza kukuuliza swali moja hapa. Rais William Ruto ataweza kumbwaga Edwin Sifuna akiwa supported na upande wa Western na upande wa Mlima Kenya? Na ujue tena kina Kalonzo pia anahesabiwa akiwa upande wa Eastern Mlima. Unaona ya kwamba kama watawezana kumshinda Edwin Sifuna upande wa two term? Kulingana na mimi nasema haiwezekani. Kama uko na maoni tofauti na mimi, weka kwenye comment section. Endelea kusubscribe, endelea kulike hii video, endelea pia kufollow, then share and comment. Asante, hapa ni People News Kenya.